Kabla ya kuzungumza na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire, nichore taswira kwanza wale waliokosa uhondo matokeo ya hapo jana. Kenya ilifuzu katika fainali ya dimba la CECAFA wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 baada ya kutoa ushindi mabao 4-3 kupitia matuta ya penalti dhidi ya Tanzania. Wawili hawa muda wa kawaida, muda wa nyongeza kwa metoshana nguvu, suluhu bin suluhu. Hakuna yote yule aliyecheka na wavu muda huo wote. Kwa hivyo mchuano huu hatimaye ukaamuliwa kupitia matuta ya penalti, huku wenyeji wanasema mcheza kwa utuzwa na utunzwa, wakatoa ushindi mabao 4-3. Waliokosa uhondo huo, basi hivi ndio mambo yalivyokuwa.
Kipa Ibrahim Wanzala anapangua. Amini usiamini, mtazamaji, kwa mara ya pili Biblia waziri Rais William Ruto amekamata Biblia. Hii ni penalti ambayo akiweka kimiani Kenya kwenye fainali. Cyphers Owuor. Owuor!
We can congratulate Tanzania again because tactically they were so good. They made it very hard for us to get a win in the 90 minutes. So I think overall it was a tough match. It was a very difficult match for both teams. But I thank God that we've won.
Nadhani tulifanikiwa kwenye plani yetu, isipokuwa kwamba utulivu ndio ulitugharimu katika game. Na maana wachezaji wetu wangekuwa wametengeneza utulivu kwenye finishing, mechi tulikuwa tunaimaliza kwenye dakika 90. Lakini yote kwa yote tunawapongeza Kenya kwa kufanikiwa kupata hii nafasi ya kwenda kucheza finali, part of football.
Mimi lililonifurahisha ni idadi kubwa ya mashabiki.